Inaelekea binti Paula kwa sasa anapitia wakati mgumu ama kipindi kigumu kweli kweli, na itamchukua muda kidogo kuweza kuzoea, kwa sababu maisha ambayo anayaishi sasa hivi hakuwa akiyaishi awali. Hata sisi pia ni mashahidi namna ambavyo tulikuwa tunamuona yupo karibu sana na mama yake kila muda, kila mahali, yani mpaka wengine wakawa wanaboreka, anamwambia Kajala, hapana, huyo binti ameshakuwa mkubwa sasa, hembu kuna baadhi ya maeneo haupaswi kuongozana naye. Yani hata mtoto akienda saluni, akienda kupaka rangi kucha, akienda kufanya nini, yani hata mama yake akiwa sehemu za starehe na watu wake, Paula anakuwa anaenda naye kwenye madili kadha wa kadha, anakuwa yani hata akipata Paula mama yake naye anakuwa anaenda naye. Kwa ni kipindi ambacho Paula alikuwa ameshazoea hayo maisha. Yani hata wewe ambaye unanisikiliza ama kutazama hapa unaelewa namna fulani kwamba ukizoea jambo fulani alafu siku ikafika unatakiwa kuyaacha hayo na kuanza maisha mengine. Ama ukimzoea mtu fulani alafu siku ikatokea ndo hivyo, pengine amehamishwa kikazi, pengine anaenda shule, pengine ndo dada yako tena umezoea kuishi naye muda wote alafu anakuja kuolewa, ama ndo hivyo mama sasa tayari ameshaenda upande mwingine, kwa vyovyote vile hauwezi ukaendelea kuishi naye. Kuna wakati fulani hivi ambao unaopitia unakuwa ni mgumu kuyazoea tena mazingira yale, yani inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu kweli kweli. Na kama tunavyo sikia za chini chini ama za ndani ndani kwamba Paula sasa hivi haishi na mama yake, yani ndivyo inavyoonekana, sio kwa habari tu ya kusikia, na ndivyo tunavyoshuhudia pia. Kajala muda mwingi sana anakuwa na Harmonize, of course anaishi kwa Harmonize. Kwa hiyo imempelekea Paula aishi peke yake kwa kipindi hiki, japokuwa vile vile za ndani kabisa zinatuambia Paula si kwamba anaishi nyumba ile ambayo alikuwa anaishi na mama yake awali. Kwa sasa hivi Paula amepangishiwa apartment nyingine na Rayvanny, kwa hiyo anaishi huko, si pale ambapo alikuwa akiishi na mama yake. Kwa hiyo imekuwa ni kipindi ambacho anaweza akachukua wiki nzima, just imagine umuone mama yako almost 2 weeks or 1 week, na ni kitu ambacho mlikuwa mnalala mnaamka pamoja, sehemu zozote mnakuwa mnafanya kila kitu pamoja, lakini sasa hivi ndo maisha ambayo anayapitia yeye mwenyewe Paula, na hajaweza kuficha kupitia kwenye Instagram page yake siku ya jana. Ni kama amemuona sasa mama yake kwa muda wa wiki nzima hakuweza kumuona. Mara baada ya kumuona ona kabisa madeko, anatamani hata kulia na mambo mengine kama anakuambia nilikumisi. Kwa hiyo siku ya jana aliweza kukutana na mama yake, unafahamu tena ni weekend. Yes, kwa hiyo kidogo Kajala akaweza kutoka kidogo na mtoto wake, wakaonana huko pa kuonana. Siku hizi yani kuonana sio kwamba eti Paula anaenda pale kwa Kajala. Unajua sometimes nimemiss mama, sinajua anapopaishi, basi naenda kumsalimia, lakini Paula bado inaonekana kwake kuna ugumu sana wa yeye kwenda pale kwa Harmonize, eti hata kama nimemiss mama niende kwa Harmonize kumsalimu. Sio siku tukiona sijui itakuwaje. Kwa hiyo ni watu ambao hata kama wakimisiana wanatafuta tu sehemu yoyote ambayo wanaweza wakakaa kwa pamoja, wakapiga story, wakacheka wakiwa wao kama wao. Yaani Paula hataki kabisa kuambatana na Harmonize, ndio kitu ambacho nilichokigundua hapa. Kwa hiyo amewasiliana tu na mama yake weekend hiyo, ameweza kukutana hapo, ni kama restaurant fulani ama ka hoteli fulani, wanakula na kuwa na muda mzuri mtu na mamaye ama mtu na mtoto wake. Na katika mazungumzo yao unamuona Kajala akichukua hiyo video, then kama Paula alikuwa busy hivi na simu akamshtua, Paula akaanza kuzungumza akasema, I missed you my mom, yani nilikumisi sana mama. Kuna kitu alikiongea pale sijakisikia vizuri, lakini kama Kajala alishtuka, yani kama Paula alitaja ni kipindi kirefu mno hajamuona mama yake. Sasa mama yake akashtuka akasema, jamani mbona kama ni uongo? Ndo Paula akasema, oh, ni only one week, yani there has been a one week sijakuona mama yangu. Kwa hiyo amemiss yeye kwake kwa wiki moja tu kutokumuona mama yake ni kipindi kirefu sana. Hakika huwa inatokea hivyo endapo umezoea kuishi na mtu muda mrefu alafu mkaachana, ni ile siku mbili tu kwako unaona kama mwaka. Kwa hiyo yeye kwake ya wiki moja tu yani ni kubwa sana. Kwa alikuwa anamwambia mama yake pale, nilikuwa nimemiss mama yangu, na anatuambia sisi yani ni wiki nzima hajaweza kumuona, na hapo ameweza kukutana naye. Kwa kuna kitu pale kama alitaka kuzidisha siku hivi za kutomuona mama yake, ndo Kajala akasema kwamba Paula, kwa nini unakuwa muongo? Na Paula hiyo posti ni Kajala ameweza kuiweka kwenye Insta story yake, lakini Paula naye akaweza kuireposti, then akamwambia mama yake, unajua nilikumisi, kuweka kimoji kama cha kusikitisha na kaweka emoji fulani hivi ya kopa. Kwa hiyo Paula sasa hivi unamwona kabisa ni mtu ambaye hayupo karibu na mama yake kihivyo kama awali, lakini si kwamba hawawasiliani, si kwamba wakitaka kuonana hawezi kuonana, ila sio mara kwa mara.
kama kipindi kile. Na kwa kuthibitisha hilo kwamba Paula bado ana mapenzi kwa mama yake, kabla ya hiyo meeting kuna hii post ambayo alishare Paula aliweka ile picha ya mama yake then akaandika roho yangu, yani amwambia mamake roho yangu. Unajua roho, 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 yani unapotamka roho ni sehemu part muhimu sana. Yes, kwa hiyo yani kwake anamuona ni kama roho yake ndo kila kitu kwake, yani ndo roho yake. Roho, napozungumza roho hope unanielewa. Kwa mtu anaposema roho yangu, kujua una thamani kubwa sana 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 katika maisha yake. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho amekiandika hapo, akaandika roho yangu Kajala, na Kajala aliweza kuiriposti kwenye Insta story yake. Huyu ni Paula. Sasa baada ya muda mfupi ndo tukaona hiyo posti ya mama ya wawili hawa Kajala pamoja na mtoto wake wakiwa wamekutana, na Paula akielezea namna ambavyo alivyokuwa amemisi mama yake kwa kipindi hiki ambacho kama Harmonize anamkatili hivi kwa kumchukua mama yake kukaa naye muda mrefu. Yes, sometimes inatokea. So kila siku ambapo utaishi na mtu huyo huyo siku zote. Yes, lazima mazingira baadaye yatakuja kubadilika, kwa inabidi ujifunze kuyaishi hayo mazingira ili mradi usiweze kupata shida tena. Lakini kwa kuthibitisha hilo kwamba Kajala ni mtu ambaye licha ya kwamba ameenda kwa Harmonize, si kama amemtupa mtoto wake kama ambavyo wengine wanaona kwamba sasa hivi anampatia muda mwingi sana Harmonize kuliko binti yake. Kwenye bio pale kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye bio yake huyu Paula, I mean Kajala. Kuna ile wife and manager ambayo aliongezaga kipindi kile, lakini sasa hivi kuna hii inayoonekana mother of the real Paula Kajala. Yamaanisha kwamba yeye ni mama halali kabisa wa Kajala na wa Paula, jamani majina yanachanganya. Yaani ni mama kabisa wa Paula, na kaongeza kiemoji cha kopa kwamba anampenda sana sana. Licha kwamba amerudi kwa Harmonize, si kwamba eti upendo wake kwake haupo ama ni kwamba amemdharau mtoto wake ama hamjali ndio maana amefanya kumsamehe Harmonize, ama anahisi pengine yale yote ni ya uongo, binti yake tu alikuwa anayaspread ili kuweka chuki kati yake yeye, mama yake pamoja na Harmonize, ama alitumwa ama ni vipi. Unajua mengi sana aliongelewa, lakini katika hili ni inaonekana kabisa Paula anapitia wakati mgumu, lakini ndio hivyo anazoea, kwa sababu mtu kishakuwa binti mkubwa sio muda wote ambao utaishi na mama yako ama baba yako. Kwa hiyo kuna kipindi unatakiwa uondoke. Sema tu Paula ni kama imekuwa ghafla sana, yani hakutegemea kama katika umri huu niliokuwa nao katika kipindi hiki nitaanza tena kuyaishi maisha ya peke yangu, kuwa mbali na mama yangu. Na si yeye tu ambaye anateseka, kuna huyu rafiki wa karibu sana wa Kajala anaitwa Zanana Juice. Yes, naye pia aliweza kuishia hiyo post ambayo Kajala Paula alikuwa na deka kwa mamake, anamwambia nilikumisi wiki nzima sijakuona nini. Na yeye Zana akasema ni wengi tunaoteseka Kajala. Yani anamwambia Kajala sio Paula tu, hata mimi rafiki yako ambayo pengine kwa siku tulikuwa tunaonana mara mbili, unajua tena mashoga. Kwa wiki tulikuwa tunaonana kama mara zote, lakini sasa hivi uko kwa bwana, upo kwa mchumba kabisa. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano serious hata marafiki wanatakiwa wapungue, na hauwezi tu kumtoa rafiki yako huko aje kwako pale mpige domo, we uachike. Kwa kuna mazingira fulani unatakiwa uepuke, kwa hata marafiki pia nao wanakuwa wanakumisi ile time ambayo mara nyingi mkitakiana tu basi mnakutana sehemu, mnakula, mnapiga story, mbea na kadhalika. Sasa hivi Kajala hayuko kabisa kwenye hayo, na majukumu pia yamemzidia. Unafahamu nafasi ya umeneja ni nafasi kubwa sana ambayo inahitaji muda zaidi wa kukaa na kutulia, kufocus zaidi kwenye kazi na mambo mengine kuyaacha kabisa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho marafiki, lakini zaidi hata huyu binti yake Paula anateseka kweli kweli kwa kuwa mbali na mama yake, lakini ndivyo maisha yalivyo, inabidi ayazoee tu, na bila shaka ameshaanza kuyazoea. Lakini wawili hawa bado inapendeza kuendelea kuwaona bado anapendana na mambo mengine kama hayo. Una kipi cha kuongezea hapo? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kuwa karibu zaidi na hii video, na utapata habari zetu kwa urahisi kabisa na mapema endapo utasubscribe na kubofya hiyo alama ya kengele. Mary Joseph ni.